فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni ADDURARUL BAHIYYA.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasabi'u, na ya saba, alqudratu ni uwezo. Wayastahilu alayhi, na ni muhali juu yake, alajzu kuemewa. Wathaminu, na ya nane, aliradatu ni kutaka. Wayastahilu alayhi, ya wa muhali juu yake, alkarahiyatu kutendeshwa nguvu. Watasiu, na ya tisa, alilmu ni kujua. Wayastahilu alayhi, ya wa muhali juu yake, aljahlu kujingikiwa. Walashiru, na ya kumi, alhayatu ni uhai. Wayastahilu alayhi, ya wa muhali juu yake, almautu kufa. Walhadi ashara, na ya 11, assamu ni kusikia. Wayastahilu alayhi, ya wa muhali juu yake, assamamu uziwi. Wathani ashara, na ya 12, albasaru ni kuona. Wayastahilu alayhi, ya wa muhali juu yake, alama uziwi. Wathalith ashara, na ya 13, alkalamu ni kuzungumza. Ni alkalamu ni mazungumzo. Wayastahilu alayhi, ya wa muhali juu yake, albakamu ububu. Warabia ashara, na ya 14, kaunuhu ni kuwa kwake Mwenyezi Mungu, qadiran ni muweza. Wayastahilu alayhi, na ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, ajizan ni mwenye kuemewa. Walkhamis ashara, na ya 15, kaunuhu ni kuwa kwake, muridan ni mwenye kutaka. Wayastahilu alayhi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, mukrahan ni mwenye kutendeshwa nguvu. Wasadisa ashara, na ya 16, kaunuhu ni kuwa kwake, aliman ni mjuzi. Wayastahilu alayhi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, jahilan ni mwenye kujingikiwa. Wasabia ashara, nimeruka, tuko sawa. Wasabia ashara, ya 17, kaunuhu ni kuwa kwake, hayyan yuhai. Wayastahilu alayhi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, mayitan ni maiti. Wathamin ashara, na ya 18, kaunuhu ni kuwa kwake, samian ni msikizi. Wayastahilu alayhi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, asamma ni kiziwi. Watasia ashara, na ya 19, kaunuhu ni kuwa kwake, basiran ni mwenye kuona. Wayastahilu alayhi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, a'ma ni kipofu. Walishruna, na 20, kaunuhu ni kuwa kwake, mutakalliman ni mwenye kuzungumza, ni mneni. Wayastahilu alayhi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, abakama ni bubu. Fahadhihi arbauna, hizi ni sifa 40. 20, sifa 20, wajibatun ni lazima. Wa 20, na sifa 20, mustahilatun ni muhali. Walwahidu walarbauna, na ya 41, aljaizu ni jaiz, fi haqihi taala, katika haki yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa huwa, na sifa hiyo, fi'lu kulli mumkinin, ni kufanya kila lenye kumkinika, au tarkuhu, au kuliacha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wasabiu, na ya saba, alqudratu ni uwezo. Wayastahilu alaihi, yawa muhali juu yake, alajzu, kuemewa. Wathaminu, na ya nane, aliradatu ni kutaka. Wayastahilu alaihi, yawa muhali juu yake, alkarahiyatu, kutendeshwa nguvu. Watasiu, na ya tisa, alilmu ni kujua. Wayastahilu alaihi, yawa muhali juu yake, aljahlu, kujingikiwa. Walashiru, na ya kumi, alhayatu ni uhai. Wayastahilu alaihi, yawa muhali juu yake, almautu, kufa. Walhadi ashara, na ya 11, assamu ni kusikia. Wayastahilu alaihi, yawa muhali juu yake, assamamu, uziwi. Wathani ashara, na ya 12, albasaru ni kuona. Wayastahilu alaihi, yawa muhali juu yake, alama, upofu. Wathalitha ashara, na ya 13, alkalamu ni kuzungumza. Wayastahilu alaihi, ya muhali juu yake, albakamu, ububu. Warabia ashara, na ya 14, kaunuhu ni kuwa kwake, qadiran ni muweza. Wayastahilu alaihi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, ajizan ni mwenye kuemewa. Walkhamisa ashara, na ya 15, kaunuhu ni kuwa kwake, muridan ni mwenye kutaka. Wayastahilu alaihi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, mukrahan ni mwenye kutendeshwa nguvu. Wasadisa ashara, na ya 16, kaunuhu ni kuwa kwake, aliman ni mjuzi. Wayastahilu alaihi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, jahilan ni mwenye kujingikiwa. Wasabia ashara, na ya 17, kaunuhu ni kuwa kwake, hayyan yuhai. Wayastahilu alaihi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, mayitan ni maiti. Wathamina ashara, na ya 18, kaunuhu ni kuwa kwake, samian ni msikizi. Wayastahilu alaihi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, asamma ni kiziwi. Watasia ashara, na ya 19, kaunuhu ni kuwa kwake, basiran ni muoni mwenye kuona. Wayastahilu alaihi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, a'ma ni kipofu. Walishiruna, na sifa ya 20, kaunuhu ni kuwa kwake, mutakalliman ni mwenye kuzungumza. Wayastahilu alaihi, ya muhali juu yake, kaunuhu kuwa kwake, abkama ni bubu. Fahadhihi arbauna, hizi ni sifa 40. 20, sifa 20, wajibatun ni wajiba kwa Mwenyezi Mungu, ni lazima. Wa 20, na 20, mustahilatun ni muhali. Walwahidu wal arbauna, na sifa ya 41, aljaizu ni jaiz fi haqqihi ta'ala, katika haki ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa huwa, na sifa hiyo, fi'lu kulli mumkinin, ni kufanya kila chenye kumkinika, au tarkuhu, au kukiacha. Someni hizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo tumesoma sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizobakia. Jana tulisoma takriban sifa ngapi? Sifa sita. Tulisoma alwujudu walqidamu walbaqa'u wa mukhalafatuhu ta'ala lilhawadith wa qiyamuhu ta'ala binafsihi walwahdaniyya. Nakumbuka tulizigawanya vipi sifa? Tulizigawanya vipi? Tumezigawanya vipi hizi sifa sita? Za jana peke yake tulizigawanya mara mbili. Ya kwanza sifatu nafsia ambayo ni ipi? Peke yake. Na ya pili asifatu salbia ambayo tumesema ni ngapi? Tano. Leo pia zimegawanyika tena mara mbili. Leo kuna sifatul maani na kuna asifatul maanawiya. Wasabiu, ya saba, alqudratu. Ukianzia alqudra, aliradatu ya pili, ya tatu alilmu, ya nne alhayatu, ya tano as-sam'u, ya sita albasaru, ya nne ya ngapi? Ya saba alkalamu. Si ndio hizo? Hizi sifa saba ambazo tumezitaja hizi zaitwa sifatul maani. Tumefahamiana? Ukianzia hapa wa kaunuhu qadiran wa muridan, kaunuhu muridan, kaunuhu mukrahan, kaunuhu aliman, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu samian, kaunuhu basiran. Hizi pia nazo ni saba. Hizi zaitwa as-sifatu al-ma'nawiyya. Nafikiri zimeeleweka kwa tumezifahamu mpaka hapa. Hizi sifatul maani na as-sifatul ma'nawiyya kidogo zafanana. Kwa mfano hapa amesema wasabi'u al-qudratu, huku ameandika warabi ashara kaunuhu qadiran. Huku ni al-qudratu uwezo, huku ni kaunuhu qadiran, ni kuwa kwake ni mwenye kuweza. Huku ameandika wathaminu al-iradatu, huku utaona ameandika al-khamis ashara kaunuhu muridan. Yani katika sifatul maani huja kwa masdar, katika sifatul maanawiya huja kwa ismul fa'il. Si kama tuona tofauti. Sifatul maani huja kwa masdar, as-sifatul maanawiya huja kwa nini? Kwa ismul fa'il. Na ni zote. Watasi'u al-ilmu, ukija huku wasadisa ashara kaunuhu aliman, hapa wal ashiru al-hayatu, ukija huku wasabi ashara kaunuhu hayyan, huku walhadi ashara as-sam'u, huku utaona wathamina ashara kaunuhu sami'an, kule utaona wathani ashara al-basar, huku utaona watasi ashara kaunuhu basiran. Sasa zile zinazokuja na masdar zaitwa sifatul maani, hizi zinazokuja na ismul fa'ili zaitwa as-sifatu al-maanawiya. Swali litakuja, tofauti yake nini? Tofauti yake ni kwamba ukimthibitishia Mwenyezi Mungu kwamba yuwasikia, kaunuhu samian, kisha yatakikaniwa umthibitishie na Mwenyezi Mungu sifa ya kusikia. Ukimthibitishia Mwenyezi Mungu as-sifati al-maanawiya Kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, yatakikana umthibitishie na Mwenyezi Mungu sifati almaani, kwamba Mwenyezi Mungu anayo sifa ya kusikia, sio yuwasikia hana sifa ya kusikia, yuwasikia na anayo sifa ya kusikia. Mwenyezi Mungu yuwaona, ni ismul fa'ili hiyo, na anayo sifa ya kuona. Mwenyezi Mungu yuwazungumza, hiyo ni ismul fa'ili, na anayo sifa ya kuzungumza. Ukimthibitishia asifati almanawiya, alafu amthibitisha nini? Sifati almaani. Sasa hapa ndipo walipotofautiana kati ya Mu'tazila na Ahlus Sunnati wal Jamaa. Wametofautiana Mu'tazila na Ash'ira. Mu'tazila wamthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala as-sifati al-ma'nawiyya. Mu'tazila mwaiona hii kaunuhu qadiran wa kaunuhu muridan, hizi Mu'tazila wao wazikubali. Mu'tazila wasema Mwenyezi Mungu yuwasikia lakini hana sifa ya kusikia. Mwenyezi Mungu yuwaona lakini hana sifa ya kuona. Mwenyezi Mungu yuwazungumza hana sifa ya kuzungumza. Ahlus Sunnati wal Jamaa au Ashaira, ambao tumesema ndiyo mfumo wa akida yetu, twathibitisha kwa Mwenyezi Mungu yuwasikia na anayo sifa ya kusikia, kwa sababu angelisikiaje kama hana sifa ya kusikia? Angeliona vipi kama hana sifa ya kuona? Angelijua vipi kama hana sifa ya kujua? Kwa hivyo sisi twathibitisha kwa Mwenyezi Mungu sifati al-maani na as-sifati al-maanawiya, ambapo Mu'tazila wamthibitishia Mwenyezi Mungu as-sifati al-maanawiya, hawamthibitishii nini? Sifati al-maani. Wasabi'u al-qudratu, uwezo. Wayastahilu alayhi al-ajzu, ni muhali Mwenyezi Mungu kuemewa. Kuemewa maana yake ni kushindwa. Wathaminu al-iradatu, kutaka. Wayastahilu alayhi al-karahiyatu. Al-karahiyatu sio kuchukia kama wanavyotafsiri watu wengine. Al-karahiyatu ni kutendeshwa nguvu. Sifa ya kuchukia Mwenyezi Mungu anayo. Sifa ya kuchukia Mwenyezi Mungu, sifa ya kutendeshwa nguvu Mwenyezi Mungu hana. Yaani kutendeshwa nguvu, huwezi ukamlazimisha Mwenyezi Mungu jambo ukasema ya Rabbi lazima mvua inyeshe na isiponyesha utanitambua. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna, huwezi kumlazimisha Mwenyezi Mungu jambo, ambapo Kiswahili karahia ndio inaitwa nini? Kutendeshwa nguvu. Watasi'u alilmu, kujua. Wayastahilu alayhi aljahlu, ni muhali Mwenyezi Mungu kujingikiwa. Kujingikiwa maana yake ni kuwa mjinga, mambo yafanyika bila yeye Mwenyezi Mungu kujua, ni muhali. Wal ashiru alhayatu, Mwenyezi Mungu yuko hai au ni sifa ya uhai. Wayastahilu alayhi almautu, ni muhali kwa Mwenyezi Mungu sifa nini? Kufa. Walhadi ashara as-sam'u, kusikia ni sifa hiyo. Wayastahilu alayhi as-samamu, ni muhali kwa Mwenyezi Mungu uziwi. Kiziwi ni aswamu, ule uziwi wenyewe ni aswamam. Wathani ashara albasaru, kuona. Wayastahilu alayhi alama, upofu ni muhali kwa Mwenyezi Mungu. Hizo ni zile asifat, ni zile sifatul maani. Kisha ndio ingie katika as-sifatul maanawiya. Warabi ashara kaunuhu qadiran, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuweza, kisha Mwenyezi Mungu yuwaweza. Wayastahilu alayhi, ni muhali juu yake, kaunuhu ajizan, ni mwenye kuemewa. Wal khamis ashara kaunuhu muridan, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ana sifa ya irada, kutaka, kisha Mwenyezi Mungu yuwataka, ni ismul fa'ili, sawa. Wayastahilu alayhi kaunuhu mukrahan, linalofanyika lolote ni Mwenyezi Mungu ametaka, hakuna linalofanyika kwa kuwa yeye amelazimishwa. Wasadisa ashara kaunuhu aliman, kule juu tumesoma Mwenyezi Mungu ana sifa ya alilmu. Sasa twathibitisha kuwa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ana sifa ya ilmu, kisha Mwenyezi Mungu ni alim.
Wayastahilu alayhi kaunuhu jahilan, ni mwenye kujingikiwa. Wasabia ashara kaunuhu hayyan, kuwa kwake Mwenyezi Mungu yu hai. Wayastahilu alayhi kaunuhu mayitan, maelezo ni kama vile vile. Wathamina ashara kaunuhu samian, wayastahilu alayhi kaunuhu asamma, kuwa kwake ni kiziwi. Watasia ashara kaunuhu basiran, muoni, mwenye kuona. Wayastahilu alayhi kaunuhu a'ma. Hizi zote ambazo tumeisoma, tumesoma kila sifa na kinyume chake. Asema wal 20 kaunuhu mutakalliman wa yastahilu alayhi kaunuhu abkama. Fahadhihi 40, hizi zote ni 40. Ingawaje hapo utaona ameandika wal 20, amekubana ngapi? 20. Lakini wewe angalia kwamba kila sifa ametaja na kinyume chake, si ndivyo? Kila sifa ina kinyume chake. Kwa hivyo ikiwa wajiba ni 20, ina maana na kinyume chake ni ngapi? Ni 20. Kwa hivyo asema fahadhihi 40, 20 wajibatun, 20 ni wajiba, wa 20 mustahilatun. Kisha Mwenyezi Mungu ana sifa moja ambayo ni jaiz. Asema walwahidu wal arbauna, na sifa ya 41 aljaizu ni jaiz fi haqqihi ta'ala. Ni ipi sifa ya jaiz? Huwa fi'lu kulli mumkinin, ni kufanya kila chenye kumkinika, au tarkuhu, au kukiacha. Miongoni mwa sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo ni jaiz. Jaiz maana yake akitaka atafanya, akitaka hafanyi. Ni haya masala ya Mwenyezi Mungu, aweza akafanya chochote chenye kumkinika na aweza akakiacha. Hii ni jaiz. Kipi kinachomkinika? Kinachomkinika ni Mwenyezi Mungu kuleta mvua, akitaka ataleta, akitaka haleti. Kwa sababu nini? Ni jaiz. Si wajibu kuleta mvua wala si muhali kuleta mvua, ni jaiz kwa sababu ni jambo ambalo lamkinika. Nini jambo lingine lamkinika kwa Mwenyezi Mungu? Ni mambo mengi yamkinika Mwenyezi Mungu kutuondosha sote akaleta watu wengine, hilo lawezekana. Yawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulioko duniani sote akatutoa uhai kwa wakati mmoja, kisha akaleta watu wengine. Au yawezekana Mwenyezi Mungu akatuondosha uhai kisha akatufufua tena. Siwezekana? Kama yawezekana, hilo nini? Ni jaiz. Jaiz ni kufanya lolote lenye kumkinika au kuliacha. Lolote ambalo halimkiniki kufanyika, basi Mwenyezi Mungu hawezi kulifanya. Ni vizuri ninavyozungumza, sizungumze ukafiri, hapana. Tumeambiwa waljaizu huwa fi'lu kulli mumkinin, kufanya kila kinyume chake kisichomkinika ni kama Mwenyezi Mungu hawezi kukifanya. Kwa mfano, haiwezekani Mwenyezi Mungu kuumba Mungu mwingine akawa kama yeye Allah, haiwezekani hilo. Hadhir. Kwa hivyo maadamu haiwezekani, halili hili ni jaiz. Mwenyezi Mungu lazima abakie mmoja tu, Allah peke yake. Haiwezekani hata ikawa Mwenyezi Mungu ataka kuumba mwingine, Mungu mwingine awe kama yeye, hilo ni jambo haliwezekani. Ama haya mambo mengine yote yawezekana ambayo tumeyazungumza, yawezekana. Maadamu yawezekana kufanyika na yawezekana yasifanyike, utasema haya nini? Ni jaiz. Si kama mmenelewa vile nazungumza. Mwenyezi Mungu inshallah atupe ilmu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ulama rabbaniyina inshallah. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.